Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kama unaandika, andika usichoke kusubiri muujiza wako. Unapofafanuliwa, unapolisikia ni afya mifupani, unasikia kuanza kupokea uponyaji, kwa sababu ni pumzi ya Mungu, ni Mungu mwenyewe. Tuendelee mstari wa 10. Kwa ponywa leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Hii ni ajabu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike godoro uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Mstari wa 14. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ujumbe wangu ni kwamba usichoke kusubiri muujiza wako. Haleluya. Sijajua umesubiri nini na umesubiri kwa muda gani, kwa miaka mingapi, kwa miezi mingapi. Wewe nivumilie tu na Kiswahili changu cha Kimasai, tutaelewana tu mbele ya safari. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sijajua umesubiri nini au umesubiri muujiza gani au kwa muda gani, lakini mchana wa leo Bwana amenituma nikuambie mtu wa Nzega mjini, usichoke kusubiri muujiza wako, maana yupo Yesu wa Nazareti atakayekutendea mambo makubwa. Kitabu hiki cha Yohana, labda nikueleze kidogo alafu tuingie ndani ya ujumbe. Kimeandikwa na Yohana mwenyewe. Huyu ni Yohana mtume, si Yohana Mbatizaji. Na huyu Yohana mtume ndiye ambaye alikuwa anaitwa na Yesu mwana wa ngurumo, kwa sababu alikuwa ni mtu mkali kidogo. Unakumbuka kwenye Injili ya Marko kuna wakati wanafunzi walikuwa wakitembea wakakutana na watu wanatoa pepo, wakawakataza, wakawaambia, wewe, jina la Yesu ni halali yetu kulitumia, lakini nyie hamna. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua kuna watu wanafikiri Yesu ni wa kwao peke yao. Kwa hiyo wale mitume wakawakuta, alafu baadaye wakaenda wakamfuata Yesu wakamwambia, mwalimu wewe, Bwana wewe, leo sisi tukapita mtaani tukakutana na watu wanatoa pepo kwa jina lako, tukawakataza. Yesu akawakemea akamwambia, msiwakataze kwa sababu huyu hawapo kinyume nasi. Kwa hiyo akaitwa mwana wa ngurumo kwa sababu alikuwa ni mtu mkali. Lakini huyu Yohana mtume kabla ya kuwa mwanafunzi wa Yesu alikuwa ni mwanafunzi wa Yohana Mbatizaji. Na mnakumbuka Yohana Mbatizaji alikuwa ni mtu wa namna gani? Unajua ni ukweli kwamba mara nyingi tunafanania wanaotulea, si ndio jamani? Yohana Mbatizaji ni yule alikuwa anapita anasema, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kulikuwa kuna karoka uinjilisti kalikuwa ndani yao, na wainjilisti tunajua mara zote tumebeba hasira ya Mungu. Kila mazingira unaona ni dhambi. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mkali. Huyu Yohana mtume ni miongoni mwa watu ambao waliteswa sana na Warumi miaka ile, na inaonekana kuna wakati alikamatwa akafungiwa kwenye nyasi, wakapiga moto, alafu hajateketea. Ningekuwa nafundisha vijana ningesema mwamba akachomoka pale, yaani mwamba hajaungua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haikutosha, wakamchukua wakaenda wakamfungia kwenye kisiwa cha Patmo ili afe na njaa na baridi. Lakini kule Yesu akamtokea, akapata ufunuo, akaandika ufunuo wa Yohana. Yaani huyu mwamba alikuwa ni ngangari kweli kweli, hafi. Hakuna kufa kizembe. Alikataa kufa kwa sababu Yesu alikuwa pamoja naye. Sasa nisikilize vizuri. Huyu Yohana aliandika matukio mengi kuhusu Yesu. Kwenye Injili ya Yohana imerekodiwa miujiza 7 aliyotenda Yesu. Na kwenye Injili nyingine kuna miujiza ilirekodiwa, lakini inaonekana miujiza 5 kati ya ile miujiza 7 imerekodiwa na Yohana. Maana Yohana pia alikuwa anatambuliwa kama mwanafunzi aliyependwa sana na Yesu. Kwa hiyo alikuwa karibu na Yesu.
Nne unamkuta alikutana na yule mwanamke kahaba Msamaria kule kisimani, anamueleza habari za Yesu, na yule mama akageuka naye kuwa mwinjilisti. Unaona, jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, kanisa la Mungu. Sasa habari hizi ambazo tumezisoma kwenye sura ya 5, naomba unisikilize vizuri, sitakuchosha, sitatumia muda mrefu, naamini tu utapokea kile ambacho Mungu au Roho Mtakatifu amekusudia tukipokea mchana wa leo. Hizi habari za sura ya 5 zinasimuliwa katika mji wa Yerusalemu. Amen. Fanya hivi kama bado upo pamoja na mimi. Na huu mji wa Yerusalemu ni ule mji ambao ulijengwa wakati wa Nehemia. Na ule mji ulikuwa una milango 11. Kuna milango mingi. Tunafahamu miji ya zamani ilikuwa inajengwa kwa kuzungushiwa ukuta na boma kubwa. Nehemia mtumishi wa Bwana, miongoni mwa watu ninaowapenda sana, kuna vitu vingi vya kujifunza, hilo ni somo lingine, ambaye alipoona mji wa Yerusalemu umeteketea, siku moja akiwa amejaa wivu wa Bwana akasema, nitawezaje kutulia wakati nyumba ya baba yangu na ndugu zangu inateketea? Akaomba ruhusa kwa mfalme Artashasta, akaenda kule akajenga. Na kuna wakati akatishiwa, akaambiwa, bwana wewe toroka kwa sababu wanakuja kuwaua. Anaongea maneno ya kishujaa, anasema, naye ni nani akiwa kama mimi aweze kukimbia? He was very vibrant, aggressive to the Lord. Ni mtu ambaye alikuwa ni jasiri kuliko kawaida juu ya Bwana. Ndiye aliyejenga mji wa Yerusalemu. Na inaonekana hapa Yesu alikuwa mahali sasa anakuja Yerusalemu wakati wa sikukuu ya Wayahudi. Tunaposema sikukuu ya Wayahudi tunazungumza Pasaka. Ni desturi ya Wayahudi wote, kila wakati wa Pasaka wanakusanyika, wanafanya sherehe, wanamtukuza Mungu kwa sababu ya kukumbuka lile ukombozi ambao Yesu alifanya kule Misri, aliwatoa akawaleta katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo ni kawaida yao kukutana na Yesu, kwa sababu naye ni Myahudi, akatokea kule Yerusalemu ili kwenda kuingia kwenye sherehe. Si useme tena amina. Si useme tena amina. Bado unapenda kunisikiliza? Fanya hivi kama bado unapenda kunisikiliza. Utanivumilia tu, maana leo anayehubiri ni kijana. Tena kama leo ni Mungu anitie nguvu, nimesimama hapa. Ah, haleluya. Kwa hiyo wakati huu wa Pasaka Yesu anatokea, anaenda Yerusalemu, na pengine amekuwa akipitia milango mingine, lakini awamu hii anakuja anapitia mlango wa kondoo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Anapitia mlango wa kondoo. Tumesoma vizuri hapa, inasema na huko Yerusalemu kwenye mlango wa kondoo pana birika. Sasa hili neno birika inaweza ikawa ni ngumu, si birika kama ile tunayofahamu ya kuwekea chai. Ukisoma kwenye tafsiri nyingine za Biblia inazungumzia bwawa la kuogelea. Kwenye mlango wa kondoo kulikuwa kuna bwawa. Jina la Bwana libarikiwe. Na hili bwawa kwa Kiebrania liliitwa Betsaza. Betsaza kwa tafsiri nyepesi ni nyumba ya rehema. Kwa nini ni nyumba ya rehema? Kwa sababu watu wengi waliokuwa wagonjwa hawawezi, walikuwa wanadumbukia pale, malaika akitokea, alafu wanapokea uponyaji. Jina la Bwana libarikiwe. Na pale kwenye birika, Biblia inasema pembeni yake kulikuwa kuna matao matano. Wakati mwingine hichi Kiswahili cha Kimvita ni ngumu jamani. Matao matano. Sasa ukirudi kwenye Kiswahili chetu cha neno kilichotafsiriwa na mazingira ya kikwetu, yenyewe inasema kulikuwa kuna kumbi, yani kuna ukumbi, nyumba zilizojengwa hapo. Nyumba kadhaa zilikuwa zimejengwa. Hayo matao ukijaribu kuangalia vizuri, wanasema kwamba hayo matao inasemekana ni majengo ya mawe yenye mapambo ya mistari mistari ya chokaa na vioo vyenye rangi zilizochorwa kama vigae. Kwa hiyo kulikuwa kuna kumbi tofauti tofauti. Inaonekana watu wa mji ule walishazoea kabisa, wakajua hapa, kwa sababu hapa kuna uponyaji. Kuna mtu akasoma fursa akajenga nyumba hapo na hapo ili wagonjwa wao wanalala pale. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na hapo ukiendelea kidogo, anasema kulikuwa na jamii kubwa ya wagonjwa, sio ndogo, jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala. Biblia ikajaribu kuwaonyesha baadhi hapo, ingawa naamini walikuwepo wengi, kwa sababu tayari Biblia imesema ni jamii kubwa. Kulikuwa Kulikuwa kuna vipofu, kulikuwa kuna viwete, kulikuwa kuna waliopooza, wote walikuwa wamelala kwenye yale matao, wanasubiri malaika wa Bwana atokee atibue maji ili atakayekuwa wa kwanza kudumbukia pale aweze kuwa mzima. Na jambo la ajabu ni kwamba hapakuwa na ratiba maalum, haikujulikana malaika atatokea lini. Kwa hiyo ilikuwa ni shughuli, ni mechi, vurugu mechi, yaani kila mtu huko macho, ni kukesha muda wote ili kwamba muda wote malaika akitokea. Najaribu kuimagine watu walikuwa wamekaa pale, alafu malaika ametokea, watu wamelala. Hebu angalia huo mtafutano, hiyo vurugu iliyoko pale. Jina la Bwana libarikiwe. Jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala pale wakisubiri malaika ashuke achukue maji ili atakayekuwa wa kwanza kudumbukia apate uzima. Sasa katika ile jamii kubwa ya wagonjwa wengi, kuna mgonjwa mmoja ambaye ameelezewa tofauti na wagonjwa wengine. Bado napenda kusikiliza. Sasa ni hatari usilale mchana, kwa sababu mchana ni hatari. Ngoja nikuchekeshe kidogo. Mimi ni mwalimu kwa taaluma. Sasa zamani kidogo, wakati sio zamani sana, maana mimi sio mkubwa kihivyo. Zamani kidogo wakati nilikuwa nafundisha, wakati nafundisha bwana, kuna mwanafunzi akasinzia darasani wakati kipindi kinaendelea, akasababisha tukio la kihistoria, tukamkumbuka daima. Sasa madhara ya kusinzia wakati watu wapo wako macho, unaweza kusababisha tukio la kihistoria. Gusa jirani, mwambie jirani, halo, msalimie jirani, haleluya. Sasa kuna mgonjwa. Haya, tuendelee sasa, nisikilize mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Nisikilize mimi, nilikuwa nakuandaa tu vizuri usije ukalala. Natamani upate kile kitu ambacho natamani ukipokee mchana wa leo. Kuna mgonjwa katika ile jamii kubwa ya wagonjwa, kuna mgonjwa mmoja ambaye alielezewa kitofauti. Hebu rudi ule mstari wa 5. Biblia inasema hapo kwenye mstari wa 5, palikuwa na mtu ambaye alikuwa hawezi muda wa miaka 38. Ha! Jesus Christ, ni hatari. Miaka mingapi jamani? Hebu tuseme kwa sauti, miaka mingapi jamani? Umri wa mtu mzima, kama ni kuzaliwa amezaliwa, akanyonya, akaishi, akaendelea. Yaani kama ni kuoa ameoa, amepata na watoto na maisha yanaendelea. Umri wa mtu mzima. Mtu alikuwa amekaa pale, na ninashawishika kuamini kwamba pengine wakati anapelekwa pale, kwa sababu Biblia imesema hawawezi, alipelekwa na ndugu zake, wakapelekwa pale, wakasubiri kwamba wa kwanza malaika hajatokea, wa pili hajatokea, tatu kimya, tano wakaanza kuchoropoka. Kama walikuwa watatu, wanne, mmoja akaanza kutoa visingizio na sababu zisizo na msingi, mbele wakakimbia. Miaka 5 bado yuko pale amelala. 10. Kwa kweli kuna watu wanasubiri Bwana. Sasa mimi na wewe, hebu tujiulize, ni mara ngapi huwa tunachepuka kutafuta njia nyingine kwa sababu Bwana hajatokea kutenda muujiza kwenye maisha yetu. Huyu mgonjwa alikaa miaka 38, umri wa mtu mzima, yuko pale anasubiri malaika atokee aingie. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya kanisa la Bwana. Na msimu huu wa Pasaka Yesu alipoingia, na hapo anazungumza hapo mstari wa 6, alipomuona amelala, naye akijua ya kuwa hali hiyo, amekuwa katika hali hiyo siku nyingi. Kuna kitu hapo cha kujifunza. Naye akijua, Yesu alipomuona naye akijua. Unajua, si kwamba Yesu hajui hali unayopitia. Yesu anajua. Anajua hali unayopitia, anajua mazingira ulionayo, anajua changamoto ya ndoa yako, anajua changamoto ulionayo kwenye familia, anajua hitaji lako. Alipomwona Yesu alipomwona huyu mtu akamwendea, akamuuliza swali jepesi sana. Je, wataka kuwa mzima? Yesu alijua hakika huyu mtu anataka kuwa mzima. Sasa nisikilize vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mwanadamu ameumbwa kwa thamani sana na Mungu. Ndio maana Mungu humfanyia mambo mengi hata asiyostahili.
Tunachokitaka kuliko kile tunachostahili. Unajua kuna tofauti ya kitu unachokitaka na kile unachostahili. Mungu amekuumba kwa thamani, mtu wa pekee, mtu wa miliki ya Mungu. Na kuna wakati kwa kutokujua, kwa sababu ya ufahamu wetu kuwa mdogo, tunataka tu tumlazimishe Mungu atupe tunachokitaka bila kuzingatia kama tunastahili kukipata hicho. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Haleluya. Mara nyingi tunapata tunachokitaka sio tunachostahili, kwa sababu tunakosa ufahamu wa kuomba kile kinachostahili. Tunaenda tu mbele za Mungu kwa kulalamika, hatumwambii Mungu kile tunachostahili afanye mapenzi yake katika maisha yetu. Sasa Yesu anamuuliza huyu mgonjwa, anamwambia, je, wataka kuwa mzima? Ni swali jepesi sana. Ilikuwa ni kitendo tu cha kujibu ndio, ninataka kuwa mzima na kupokea uponyaji. Lakini tumeona hapo nini kilichotokea. Akaanza kujitetea, kulalamika. Unajua Bwana, kila wakati akitokea malaika anatokea mtu mwingine mbele yangu, anadumbukia pale, mimi ninabaki hivyo hivyo. Malalamiko kana kwa yaani anataka kama Mungu amuone, Yesu amuonee huruma sana kwamba ameonewa, amenyanyasika sana. Unajua Mungu hatishwi sana na hali uliyo nayo. Mungu anajali sana kukuondoa katika mazingira yanayokusumbua kuliko wewe kujionea huruma na kutafuta watu wa kukuonea huruma. Si useme amina. Si useme tena